Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea leo. Nadhani utakuwa umeshakutana na hizi habari kwa sababu hii issue bwana imetokea leo mapema kidogo mida ya alasiri kama saa 9 hivi za mchana, na imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana na tumeicheki, tumefuatilia vitu vingi na moment ambazo zimehappen, tumekukusanyia matukio yote kwa ajili ya kukuletea analytics zaidi kiundani kabisa. Tuna dive deep. Yeah, so ni issue ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba ni tofauti kidogo na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba itakuwa. Ni kwamba mambo yamekuwa kidogo tofauti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba ambazo tulikuwa tumeziona za Harmonize na performance katika baadhi ya miji au majimbo kule Marekani, Australia, UK na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba kidogo kama vile ratiba zimeenda tofauti, lakini tutakuletea update zaidi, tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi ili tuweze kujua kwamba kipi hasa ambacho kimemfanya Harmonize awahi kurudi Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba jamaa atarudi hapa Bongo mnamo Agasti mwishoni, ndo tour yake ilikuwa inahamia upande huu kuu wa Afrika, kwa sababu jamaa alitakiwa perform, ukiachana kwamba ameshamaliza tour yake Marekani, Australia na United Kingdom kwa ujumla, lakini pia vile vile jamaa alikuwa anatakiwa akaperform sehemu nyingine tofauti tofauti, kama vile kulikuwa kuna show ambazo alitakiwa akafanye Canada. Ile UK yenyewe pia kulikuwa kuna sehemu kama nne alikuwa bado hajaperform bwana, lakini pia kwa mwezi Agosti sasa ndo alitakiwa aje kuperform huko Afrika katika baadhi ya nchi kwa mujibu wa ratiba ambazo tulisha kutajia katika video zilizopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kabisa ni vitu gani ambavyo au ni sehemu gani ambazo Harmonize alitakiwa perform kwa mwezi Agosti kwa upande huu hapa wa Afrika. Lakini tayari amesharudi Tanzania leo, imekuwa kama surprise, kitu ambacho watu wengi sana hawakuwa wanatarajia kabisa kwamba atarudi mwezi Julai. Umeona eh? Yeah. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa na alivyorudi, kiukweli tumeona moment ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kabisa kwamba jamaa alikuwa amemiss sana nyumbani, na pia vile vile hata hivyo wabongo wengi sana walikuwa wanapiga kelele kwamba Harmonize arudi bwana, kwa sababu mitandao ilikuwa imepooza. Yani mitandao ilikuwa imepooza kutokana na kwamba vibonzo, vibweka na mbwembwe za Harmonize hazikuwepo kwa sababu alikuwa yuko busy katika performance huko nje. Sasa amerudi Mnyamwezi, ngojeni muone kazi inaanza. Kwamba kuanzia kesho nadhani Instagram itachangamka vilivyo kutokana na uwepo wa Konde Boy in town hapa Tanzania. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumeona alivyoshuka tu alienda kupokelewa na binti yake ambaye ni Zuu Konde Gang, Zuu Konde Girl, yani anaitwa Zulea, huyu binti ndo binti wake wa pekee. Ameenda kumpokea pale airport. Tumeona kuna picha na video nyingi sana zinamuonyesha Harmonize akiwa amepokelewa na binti yake, na mabodyguard nao pia walijipanga kwa ajili ya kwenda kumpokea. Namzungumzia hapo akina Mudi Mnyama, walikuwepo hapa Bongo kipindi chote hicho cha miezi takriban miwili kuelekea mitatu. Ni kwamba hawa jamaa walikuwepo hapa hapa Tanzania. Kule Harmonize alikuwa na ulinzi mwingine, hawa Wanyamwezi walikuwepo hapa hapa Tanzania. So nadhani na wenyewe nao pia watakuwa na furaha baada ya Harmonize kurudi, kwa sababu kibarua kiliota nyasi kidogo kwa muda, lakini sasa hivi kwa vile amerudi wanaendelea na security kwa mtu mzima Konde Boy. Kwa hiyo it means kwamba mipunga inaendelea, cheki zinaendelea ku roll in na vitu vingine kama hivyo. So wakina Mudi hapa nao pia tunao, nataka umsikilize hapa Mudi mwenyewe akiwa anazungumza. Huyu ndo official security bodyguard wa Harmonize kwa muda mrefu sana tokea kipindi Harmonize akiwa yuko Wasafi. Hebu msikilize hapa Mudi and then tuendelee, nikutajie the way ambavyo nikuelezee jinsi moment zilivyokuwa kati ya Harmonize na binti yake Zulea. Huyu hapa ni Mudi Mnyama.
Sawa. Naam. Kumekucha, kumepambazuka, watu wabaya kabisa, wanyama wakali, professional bodyguard Tanzania, au sio bwana? Imekamilika msuli moto. Bodyguard ni nidhamu, bodyguard heshima, bodyguard ni kazi, bodyguard ni maisha. Sio? Ukiwa bodyguard basi wewe ni kiungo kwamba uko tayari kufa kwa ajili ya kumwokoa mtu mwingine. Kwa maana watu wabaya tuko airport hapo tufuatilia, lakini si muda mwingi tutaleta ujio kuhusu hapa. Si muda mwingi waandishi tunao wengi watu wabaya. Heshima nyingi bwana.
Yeah, so huyo ni Mudi, alikuwa na timu yake kwa ajili ya ulinzi dhidi ya Harmonize Konde Boy. Lakini kitu ambacho tumeki notice ni kwamba jamaa anaonekana alikuwa amemiss sana mwanae, kwa sababu mara tu baada ya kutua Tanzania na kurudi pale nyumbani kwake jijini Dar es Salaam maeneo ya Salasala, ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa na spend time zaidi na binti yake Zulea Konde Girl. Hebu sikiliza hapa the way moment zilivyokuwa.
Kamate huyu. Yuko wapi? Amejificha. Hebu njoo, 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 njoo. Njoo, toka huko. Njoo. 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 Huyo, kamata, huyo, kamata, huyo, huyo.
Yeah, so hiyo ni moment ambayo Harmonize alikuwa anacheza na binti yake huyo Zulea Konde Girl.
Some money, papa. You got some bucks. Yeah. Some money, papa.
Yeah, so hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa amemiss sana moment za kuspend time na mwanae, na alivyorudi tu hicho ndo kitu ambacho cha kwanza kabisa ambacho amekifanya Konde Boy. Lakini pia vile vile hakukuwa na interview, hakuzungumza lolote, lakini sio kama the way ambavyo ilivyokuwa last time. Last time bwana mambo yalikuwa kidogo tofauti kwa sababu alizungumzaga, kama nakumbuka mara ya mwisho alipotoka katika tour ya Marekani alilia sana pale airport na kuelezea mazito ambayo amekuwa akiyapitia muda wote ambao alivyokuwepo kule Wasafi mpaka alivyokuja kujitoa. Lakini this time around amerudi kimya kimya, hajazungumza, ila tu ndo hivyo footage zimesambaa mitandaoni. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tunataka hapa tusome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kurudi kwa Harmonize. Kuna peji nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna peji hapa ameandika kwamba bwana sasa star, sasa Zuu si utalala mwili wote unakuuma. Watu wameuliza hivyo kutokana na kwamba Zuu ameonekana akiwa na furaha anakimbia na nini baada ya babake kurudi. Lakini pia vile vile kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize akiwa anatokea nchini Marekani amepokelewa na mtoto wake Zuu Konde. Bwana Harmonize of course amepokelewa na binti yake. Tunaweza kusema kwamba huyu ndo binti yake wa pekee, Zuu Konde mwenyewe. Okay, page nyingine hapa ameandika kwamba boss, nipo getini hapa na kusubiri nikuelezee yaliyotokea baada ya wewe kwenda Marekani. Huyo ni mtu mwingine ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana Harmonize ametua Tanzania airport akiwa anatokea nchini Marekani. Okay, page nyingine hapa ameandika kwamba Harmonize ametua Tanzania mchana huu akitokea Marekani. Kwa mtu anasema bwana bosi amerudi, mwanae amechangamka kweli kweli. Yaani anamaanisha kwamba Zulea bwana amechangamka sana baada ya kumuona baba yake amerudi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unaweza kutokea pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.